Tunashukuru kwamba utulivu ndani ya misikiti mkoa wa Pwani upo kwa kiwango kikubwa sana, amani ipo ya kutosha, harakati za dawa zimekuwa zikiendelea kufanyika ndani ya mkoa wa Pwani. Ustadh Arif tumekuwa tukishirikiana naye katika amalia ya dawa na makundi mbalimbali ya tablighi na kuziondoa zile changamoto za hapa na pale zinapotokea.
Naitwa Arif Suria, mratibu wa dawa na tablighi BAKWATA makao makuu.
Lakini niombe pia Waislamu wote kwa ujumla wetu, Mufti atatueleza vizuri sana, hata tukitofautiana tusipende kukini Qur'ani na Sunna, na mashehe wetu wapo, vitumike kusuluhisha mambo yanayohusu Waislamu. Tusipende kukimbilia sana kwa mtendaji kijiji, oh naenda kwa asubuhi naamkia kwa mkuu wa wilaya. Rudi kwenye Qur'ani na Sunna ituongoze.
Ili atoe salamu dakika moja tu, kisha nimkaribishe mheshimiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Sisi kama watu wa dawa na tablighi tukiungana na shekhe wetu wa mkoa hapa tunafanya kazi kubwa ya kuweza kuweka amani na utulivu katika sehemu yetu hii ya Kibiti. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kukutana na hali ngumu sana wakati alipoanza dawa. Masahaba walikuwa wao hawaelewi chochote kabla hawajasilimu. Walikuwa wanachinjana, walikuwa wanauana kwa jambo dogo tu. Watu wawili wamekaa wanashindana kwamba mwanamke yule ana mtoto wa kiume au mwingine anasema hapana na mtoto wa kike. Sasa kwa mashindano yale tu tayari yule mwanamke anakuwa anachinjwa, anatolewa yule mtoto kuangalia nani kashinda. Yaani ujahili wa namna hiyo. Hapa Kibiti bado hapajafikia hali hiyo, hata hiyo mwaka moja na nusu uliopita. Kwa hiyo kitu kitakachoweza kubadilisha hapa ni dawa. Tunachoomba uongozi wa usalama, vyombo vyote vya usalama na amani, tusaidiane katika kufanya jambo hilo ili liwezekane na ili dawa ipatikane kila mahala katika maeneo tofauti tofauti, ili watu wote warudi katika ule utulivu ambao uliokuwa hapo mwanzo katika Kibiti. Asanteni sana, shukran.